Askofu Bagonza kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa Facebook ameandika na kusema kwamba jimbo haliuzwi likauzwa tena bei rahisi. Kwenye siasa kila kitu kinawezekana isipokuwa kusema ukweli. Mbunge mmoja machachari akasimama mbele ya mwenyekiti wa chama chake akafoka, jimbo langu haliuzwi. Haikupita muda jimbo likauzwa tena kwa bei poa. Mnyama simba anavyotisha huwezi amini, akifa ngozi yake inaliwa na panya. Achana siasa, wanaiweza Wajaluo tu. Mgeni aliyewakuta mke na mume wakitwangana makonda akiondoka, mnauliza ugomvi wetu umefikia wapi? Nchi kama haiendi vile, tunatumia muda mwingi kupatana na watu wa nje wakati tumekosana ndani. Mwanamke wa Kijaluo aliye mpumbavu waache kitanda bila kukitandika, tukiamka tutandike ndipo twende vikoba. Jamhuri ilikata rufaa, tukapoteza fursa kuingilia ugomvi wetu. Sasa Mwaini kaandika barua, mnasubiri nini? Mnataka afia mikononi mwenu? Ukisubiri nyoka atoke mzima utaishia kuchoma mkia, alafu nyoka akung'ate. Mambo ya siasa yaishe kisiasa, msiwalazimishe majaji wetu kusema peoples. Tutafakari haya kwanza, serikali ifanye haya, DPP afute kesi, si mara ya kwanza wala ya mwisho. Pili, serikali isijione mnyonge, ni ungwana. Tatu, kufuta kesi hakufuti kosa. Nne, kufuta kesi ni kujifunza, usiibe kama hujui kukimbia. Tano, ilichojifunza serikali si lazima kutuambia. Pili, Chadema ifanye haya kwanza, istambe kuwa imeshinda. Pili, iseme inataka nini. Tatu, isiache kupaza sauti. Sisi tunaokula si tabia njema kusema wakati tunakula. Kelele zinatukumbusha kuwa tunaishi nyumba ya kupanga, tumheshimu mwenye nyumba. Tatu, mambo magumu yanayohitaji utulivu. Kwanza, uchaguzi ulifanyika? Kama ndio, mbona unapingwa na kila mtu akiwemo walio jikoni? Kama hukufanyika, sawa, bado nchi ilihitaji uongozi, ndio maana rais yupo hapa. Hapahitaji hasira wala ubabe. Tulia, tafakari, mchezo huu hauhitaji hasira. Pili, majeraha ya Oktoba 29 ni makubwa, hayatapona yenyewe, hata muda sio dawa. Hata waliotenda wataondoka na yatabaki. Yanahitaji mfariji, tuyatumie kuimarisha nchi ili yasirudiwe. Ni kosa la umauti kuwaogopa waliotenda hata kama walitumwa. Tatu, muungano wetu una mimba kubwa, umekomana kuhitaji kuzaa mtoto taitwa Tanganyika. Kwa utulivu na uimara wa nchi, mtoto azaliwe salama bila operation. Mtoto huyo aruhusiwe kuzaliwa na atakuwa ndiye legacy ya kipekee ya awamu ya sita. Mti ukikomaa huzaa tunda. Nne, tuhakikishe usalama wa walio uhamishoni warudi ndani. Usiniambia hawakufukuzwa, mbona wanawindwa kama digidigi huko waliko? Hakuna nchi yenye amani ikiwa na wakimbizi nje. Tano, tujitenge na machawa, wana jambo lao, posho za kazi maalum zinafilisi nchi na kuwapotosha wenye dhamana. Wakimkosa chui wanaleta wakuchola kwenye karatasi, bila posho hakuna uchawa.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.